Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Mitandao ya kijamii sasa hivi ni sehemu nyingine ambayo inafikisha ujumbe kwa urahisi zaidi. Ni sehemu ambayo ukiweka chochote ndani ya dakika 10 kinakuwa kimeshasambaa sehemu mbalimbali za dunia kutokana na watu wengi kujiunga na mitandao mbalimbali. Mmoja wa wakazi wa Mwanza alimtumia mwanadada Mange Kimambi video fupi ikionyesha kiwanda ambacho bomba lake linatoa moshi na akasikika akiongea kwenye video hiyo. Huo moshi unaonekana hapo, kuna kiwanda kinaitwa Nyakato Steel kinachafua hali ya hewa, ni hatari. Wananchi wa Igoma afya inaumiza huku. Baada ya kuposti video hiyo, Mange aliandika watu wamtagi Waziri January Makamba ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais anashughulikia muungano na mazingira ili ajionee malalamiko hayo. Dakika kadhaa baadaye Waziri January Makamba alijibu kwenye hiyo post na kuandika kuwajulisha watu wote waliolalamika kwa kuandika, nimeona tutatuma watu, asante. Miongoni mwa viongozi wengine ambao hutumia mitandao yao binafsi kuweka kazi wanazofanya na kujibu comment na posti za wananchi ni pamoja na waziri wa mali asili na utalii Dr. Kigwangalla, mbunge wa Kigoma mjini Zitto Kabwe, waziri wa uchukuzi Profesa Mbarawa, RC wa Dar es Salaam Paul Makonda, waziri wa afya Ummy Mwalimu na kadhalika. Hakikisha pia unaniachia comment yako, una like na kusubscribe Gilly Bonny TV.